Nyota yako imeibiwaje? Wameibaje nyota yako? Ndo topic ambayo sasa hivi Prophet Chris the Seer natembea nayo. Kwa namna nyingi ambayo watu wenye hila, watu wenye matamanio ya kuona anguko lako, watu wanaotamani kuona unafilisika, wanaweza tumia mbinu tofauti tofauti kuhakikisha wanaiba nyota yako. Namba moja au mbinu namba moja ni kupitia nguo yako, haswa nguo yako ya ndani. Umeshawahi kuibiwa nguo yako? Umeshawahi kupoteza nguo yako ya ndani? Wengine wanaita chupi, taiti, vest, bla, sijui sidilia. Umewahi poteza nguo yako ya ndani? Mara nyingi nguo yako ya ndani inaweza tumika kama kitendea kazi cha kuifunga nyota yako, na madhara yanaweza yakawa makubwa zaidi ya hata unavyofikiri, kwa sababu nguo yako ya ndani ikichukuliwa ni rahisi kukamata utu wako. Kwa hiyo watu wa giza waga wanaiba nguo za ndani ukiwa umeanika kwenye kamba, wanaiba nguo za ndani ikiwa umeweka ndani kwako, tena maybe it's your partner au dada yako, ndugu yako wa karibu. Na wakiona kuiba physically wanashindwa, wanaweza hata tumia wanyama in the form of spiritual. For instance, panya. Ukaona tu nguo yako ya ndani uliifua umeweka kwenye kabati and then haipo tena. Wakitumia nguo yako ya ndani kiuchawi, wanaweza leta madhara makubwa sana kwenye kuikamata nyota yako. Number 2, kupitia zawadi. Remind you, sio kila zawadi uipokee. Sio kila zawadi unahisi ni ya kwako. Sio kila aliyokupa zawadi unahisi anakupenda. Wengine wananenea kwenye zawadi zao. So wakikupatia zawadi ukaipokea kwa mikono miwili, ukaitumia ile zawadi, ndani ya ile zawadi inakuwa ina manuizo. Kwa hiyo unapoipokea unakuwa unauza kibali chako, unauza nyota yako. Kuna watu wanapokea zawadi alafu wanajikuta baada ya ile zawadi kuitumia, kuna baadhi ya tabia zinaweza kujigenerate ndani yao, kumbe sababu ni zawadi iliyoiba nyota yao. Prophet, kwa tusipokee zawadi? No, pokea zawadi, lakini ukiipokea zawadi, no matter who give you, iombee, iombee, ikomboe. Kama kuna mpango wa adui usifanikiwe. But number 3 ni kupitia unyayo wako. As we know, unyayo ni utayari, miguu yetu ni utayari. Mtu anaweza chukua mchanga wako ulipokanyaga akaenda kuufanyia na kukifanya yeye, from there kibali chako kikawa kiko attacked. So unaweza ukajiuliza, Prophet, what should we do? Nini tufanye? Let me give you the solution. Solution inawezekana. Inawezekana ukawa delivered, inawezekana ukawa redeemed, unaweza ukakombolewa, nyota yako ikarudi. It's easy and simple. Issue ni kwamba nani anayekufanyia deliverance? Nani? Kwa sababu anayekufanyia deliverance lazima awe na jicho la tatu, awe na jicho la rohoni, awe na uwezo wa kuona nyota yako imeibiwaje, ndio anaweza kuirudisha. Prayer, maombi yanafanya kazi sawa, lakini prayer without direction ni sawa na kurusha ndoano kwenye dimbwi. Haujui utamvuna samaki au utamvuna kambale. So ili deliverance ya nyota yako itimie, what you supposed to do au nini kinachobidi kifanyike, nipigie niambie, Prophet Chris, I want to pray with you. Prophet Chris, nyota yangu imeibiwa. Prophet Chris, kibali changu kimeibiwa. Please pray for me. Nitakwambia kimeibiwaje na nini ufanye ili uwe huru. My name is Prophet Chris the Seer. Ubarikiwe, mbarikiwa.